Yesu alisema siku moja, alihubiri, alihubiri, alafu akawatolea mfano. Alipoulizwa mwenzangu ni nani? Akasema mtu mmoja alikuwa anasafiri. Alipokuwa njiani majambazi wakamvamia, wakamnyang'anya kila kitu alichokuwa nacho, wakampiga wakamwacha mfu, wakampiga kipigo cha mbwa koko, wakamwacha mfu. Maandiko anasemaje? Ghafla akapita kiongozi wa dini njia ile ile, kwa mtu yule yule aliyekuwa amepigwa. Alipomuona akapita pembeni, akaenda zake. Nani huyo? Kiongozi wa dini. Ghafla akapita kuhani njia ile ile, alipofika akamwangalia, alipomwona akamwacha, akaondoka, akamwacha pale akiwa hoi maututi. Ghafla Msamaria mwema. Unaona? Sasa kama huyu ni kiongozi wa dini, kama huyu ni mchungaji, kama huyu ni kuhani, hana sifa ya Usamaria, Msamaria ni nani sasa?
Mm.
Maana yake wale mnaowaona nyinyi wanafaa, mtajionea maajabu siku ya mwisho.
Mhm.
Nakwambieni ukweli.
Mm.
Wale wachungaji wenu maarufu duniani hapa mliokuwa mnawaona ndio watakatifu, mtabaki mdomo wazi pindi mabaya yatakapowekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakachokifanya, hawezi Mwenyezi Mungu kuhukumu bila ushahidi. Na hiyo sio siku ya mahakama kwamba mtakaa kwenye chumba cha mahakama wewe na hakimu na mshtakiwa na mtumiwa. Mwenyezi Mungu atatuweka wanadamu dunia nzima, na kutakuwa na TV. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anaonyeshwa mazuri na mabaya yake aliyoyafanya duniani. Endelea kubinuka. Message imefika, endelea kubinuka. Wewe si bingwa kubinuka, staili zote unazijua, staili ya meno unaijua, staili ya bata kakataa chakula unaijua, staili ya kuku kataa kunywa maji anataka kuchinjwa unaijua.
Mm. Yeah.
Staili zote wewe unazijua, sawa za ufirauni, haina shida. Lakini nataka nikwambie, wakati wa kutubu unao, wakati wa kumwomba Mungu msamaha unao. Badilika kuanzia leo, usimame upya, umwambie Mwenyezi Mungu, nimekukosea na sasa ninakurudia, ili nisiwepo miongoni mwa watu watakaoshtakiwa siku ya mwisho.
Amen.